Uliozinduliwa tarehe 2 Aprili mwaka huu. Mradi huo wa miaka 4 unakusudia kuboresha afya ya macho ulimwenguni.
Tangu kuanzishwa kwa mradi wa kuimarisha uwezo wa kuona, zaidi ya watu 11,000 wamefanyiwa uchunguzi wa macho, huku asilimia 32 ya wale waliofanyiwa uchunguzi wakiripotiwa kuwa na magonjwa yanayohusiana na macho.
Kazi yetu ni kusaidia wananchi waweze kupata matibabu ya macho kwa bei nafuu na karibu kabisa na mahali wanaishi. Kuna magonjwa ingine ambayo tunaweza zuia upofu kama cataract, ambapo through surgery tunaweza pata matibabu na upofu imalizwe.
Kenya inasemekana kuwa na takriban watu milioni 7.5 wanaohitaji huduma za afya ya macho, na kati ya idadi hii Wakenya milioni 1.6 tu ndio wana uwezo wa kupokea huduma za afya ya macho kutoka kwa hospitali za umma na binafsi. Miongoni mwa watu 250,000 ambao ni vipofu nchini Kenya, takriban nusu yao wamepofuka kutokana na umri.
We also have the element of universal eye health coverage. And I believe with your support, we are going to see a number of people access services through this agenda. Let us accept the healthcare workers who are coming into our homes and in schools, so then we can be able to identify our issues.
Serikali za kaunti zinatarajiwa kuimarisha ushirikiano na mashirika binafsi ili kufanikisha upatikanaji wa huduma za afya ya macho kwa Wakenya wote na kupambana na vizuizi vinavyozuia kuwafikia mpango wa afya ya macho nchini ya mwaka wa 2020 hadi 2025.
Leo tunaongeza kliniki ingine muhimu ya mambo ya afya kwa kuanza.